Tumekuwa tunajadili bungeni, labda tuanzishe chanzo kingine cha kuwapa hela TARURA, lakini mfumo wa TARURA ulivyo sasa, utendaji wake hautendeki. Inakuwa kama TARURA wamekaa kwenye kiota fulani na kazi iko mahali fulani. Kwa hiyo tukiwapa hela, inawezekana hela hizi zisifanye kazi tunavyokusudia. Lakini wabunge wote walioongea bungeni sema hela hazitoshi, na nafikiri kwenye bajeti ijayo kutakuwa na source nyingine ya kuwapa hela TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeona changamoto za TARURA, lakini pia nikafuatilia wanachokiita wao utatuzi wa changamoto ni usanii. Haiwezekani mkatatua changamoto bila figures. Maana tunaongelea figures ya kilomita ngapi, shilingi ngapi. Changamoto zao hawataji watu mapungufu kiasi gani watu wanapungukiwa. Wanasema upungufu hapa ni rasilimali watu, lakini upungufu hapa vitendea kazi, hawataji. Lakini wameendelea vile vile, hata ufumbuzi wao ni wa kisiasa. Kama layman wameandika hii taarifa, mbona hawataji trekta ngapi zinatakiwa? Wanasema kwenye ufumbuzi ati tumeendelea kuikumbusha serikali, leo watupe hizi dokumenti walizoikumbusha serikali. Si ndio naenda kusema bungeni watupe hizo dokumenti walizosema wameendelea kukumbusha serikali, lakini tumeendelea kukumbusha serikali kuleta magari, watupe hizo dokumenti. Wamesema pia tumeendelea kuiomba serikali kuongezewa bajeti, watupe hizo dokumenti, maana tunaenda bungeni kesho kutwa. Pia vikao vya TARURA na viongozi wa serikali za vijiji vimeendelea kufanyika. Kijiji gani jimbo la Tabora Kaskazini wamefanya mkutano hata mmoja? Kijiji gani? Waniambie ili nikaone wananchi kule. Hatutaki taarifa za kudanganya humu, hatutaki taarifa ambazo hatuwezi kuzifanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko hapa sisi kutwa nzima tumetoka majimboni tumekuja kusikia taarifa hizi. Hizi taarifa hizi sio za hazina impact, hazina mwendelezo wa utekelezaji wake. Mimi na tatizo moja, kwa mfano, ili niende Nzubuka napita kwenye kipande cha barabara ya mheshimiwa ndugu yangu Mheshimiwa Kigwangalla kinaitwa Magengati, barabara ya kilomita 2, na kuna barabara kubwa pale Uyui. Hawa wakati ule tuko na TARURA tunatengeneza barabara inafikia barabara kipande cha mheshimiwa, tunaacha, tunatembea barabara chafu ina mabonde, tunaenda upande wa pili, tunakaribia Nzubuka, tunaanza tena kujenga barabara. Tulipopata TARURA tulijua hawa ndio wamekuja wakombozi, si TARURA ni moja, watatengeneza barabara zote zile. Tangu halmashauri ilipojenga ile daraja na kutengeneza barabara mpaka leo, huyu Nyanda, huyu injinia wa TARURA hajapita pale akaona kwamba hapapitiki. Lakini kwa ufumbuzi huu wa kudanganya kwamba tunaendelea, leo mimi ningeomba niondoke na document hizo hapa ili nikamvae nikaseme kwenye bunge kwamba serikali tunaomba tuisimamie kwa hili. Lakini pia kuna barabara umeita hapa Upuge Majengo Kalumwa, barabara imeshakatika, ina miezi 6 imekatika, watu hawapiti. Na ndio tunasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hayakufikii, watu hawapiti. Kila tukimpigia radio nani TARURA engineer huyu wa wilaya huyu anasema mkandarasi yuko site, watu wanaenda pale hawamuoni mkandarasi. Sasa haya mambo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, yanatufanya sisi wawakilishi wa wananchi na sisi tuwe tunasema majungu majungu, uongo uongo humu ndani. Mimi leo nitoka hapa nikawaambia nini wananchi mkutano wa leo tumefumbua nini? Haya maandishi ni ya mwaka jana, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio mwaka huu tu. Na matatizo haya wanayosema hapa, changamoto ni za mwaka jana na mwaka huu ziko vile vile na ufumbuzi bado. Tungeomba tufanye kama teamwork, tupeni haya maombi ambayo mmeyaomba tukalalamike sisi bungeni, ndio kazi yetu. Lakini kuja hapa, mkuu wa mkoa umekaa hapa, wabunge, mwenyekiti wa CCM yuko hapa, wote viongozi wa kutwa nzima. Nakwambia mwenyekiti, mimi nimechoka, nitaacha kuja kwenye mikutano yako. Kama tunakuja kupoteza muda namna hiyo, tunatoka mikono mitupu, mimi nitaacha kuja hapa. Tuna kazi nyingi mwenyekiti. Na kuomba haya maombi waliopeleka serikalini watupe wabunge wote tuyapeleke. Sisi tunasikilizwa mno kuliko, na tuna njia nyingine ya kumwona waziri. Tunakaa na mawaziri kila siku.
Siku zote ukimfuata waziri mara mbili mara tatu anakupa wataalamu wake, lakini hakuna dokumenti hizi.
Na wakati mwingine unashangaa hizi kampuni ambazo zinakuja kufanya kazi kwenye maeneo yetu, wakati mwingine unakuta hazina vifaa vya kukodi, na wakati mwingine hawakodi kwa wakati. Mfano mimi nikitolea, tulikuwa tuna wakandarasi wanatengeneza barabara ya Ugaka kwenda Mwakabuta. Mkandarasi kapewa kazi, kaingia site, kazi anayoifanya kula yao ikawa shida, mpaka wananchi wakaanza kujichangisha kuwapa chakula mkandarasi. Alafu baada ya wiki mbili mkandarasi kaingia mitini, kazi ikasimama. Baada ya kufuatilia na kupiga kelele, mkandarasi akarudi, kafanya kidogo, kapotea. Mkandarasi huyo huyo, mkuu wa mkoa, kuna mkandarasi mwingine alikuwa anatengeneza, alipata kazi ya kufanya pale Choma, weka barabara na mitaro. Kuja kuianza ile kazi, nimepiga sana kelele, na hata alipokuja kuanza kuifanya kazi hakuimaliza, akapotea. Tukiwa kwenye kampeni nilikuomba mzee, ingilia kati, kuna mitaro. Baada ya wewe kuingilia ndo akaja kutengeneza mitaro, na hata mitaro aliyotengeneza tuliambiwa mitaro itaanza mwanzo wa barabara mpaka mwisho, kaja kuweka mitaro, vijunction vya mitaro, na hata mitaro yenyewe ukiangalia iko chini, yani kama vile hakuna mtaro, ni kama vile barabara iko kwenye mtaro, yani mtaro na barabara vinafanana. Kwa hiyo kuna changamoto edha pia ya usimamizi wa wakandarasi wetu. Kwa hiyo nafikiri TARURA waliangalia hili. Hata mkandarasi aliopewa kazi ya Iborogero Itibula, daraja lililotengenezwa pale mwanzo linaanza kutengenezwa, tukawaambia hili halitoshi, hili halifai. Wakasema wewe sio engineer, subiri. Nikamwambia mimi na uzoefu wa hizi kazi mnazokuwa mnazifanya. Tukawaacha waendelee. Mzee hata walivyokuja kumaliza ni kama uchafu. Sasa mimi ambaye sio engineer na wao maengineer, tukienda pale tukaonyeshana, wenyewe wanaweza wakakimbia hata wakakosa sehemu ya kujificha. Sasa tuangalie thamani ya fedha tunazozitenga, lakini pia na kazi inayoenda kufanyika, ni vitu viwili havifanani. Kuna barabara moja ya kutoka pale wanaita Nyandekwa kuja Ulaya, tukaambiwa watachonga mwanzo mpaka mwisho. Siku inayofuatia wamekuja wakandarasi mpaka kufika ni kelele, lakini kazi ilikuja kufanyika nusu, nusu nyingine anakuambia mkandarasi ndio ilikuwa contract yake hiyo. Kulikuwa kuna haja gani ya kumdanganya mbunge? Kuna haja gani ya kuwadanganya watu kwamba tunaanza mwanzo mpaka mwisho? Sasa ushauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hizi zinazotengenezwa, ikiwa kabla ya kikao hichi kuja, tuwe tunakubaliana kila wilaya, wabunge, wenye vitu wa halmashauri na mameneja wa TANROADS, tuzikague zile barabara ili taarifa zinazokuja kusomwa hapa ziendane. Tusije kuwa tunapokea taarifa ukaguzi hatujafanya. Nani amekagua zile barabara? Hakuna. Tutapewa taarifa hapa, wengine wabunge tuna tabia ya kutembelea miradi, wengine hatuna. Kwa hiyo unaweza tukaja hapa kulishana matango poli. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, ukaguzi ufanyike kabla ya vikao.